Wakati fulani pahala fulani, Mwanakwetu alialikwa katika sherehe fulani kama mwakilishi wa serikali, ambapo kulikuwa na mahafali ya shule fulani inayomilikiwa na taasisi moja ya dini, huku shule hii ikifanya vizuri katika matokeo ya ngazi fulani. Mwanakwetu alipofika hapo, kwanza palikuwa na kikao cha wazazi fulani wenye watoto hapo hapo katika shule fulani.
Jabulani, the people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani.
Kabla ya mahafali hayo kuanza, mjadala wa ajenda fulani ulifanyika. Mojawapo wa ajenda fulani ilikuwa ni kuhusu tabia za baadhi ya wazazi wa kiume kuwa na mahusiano yaliyovuka mipaka na binti zao wa kuwazaa. Baba anapotembea na binti yake anahatarisha hata kuimarika kwa familia yake, ndoa yake, na tabia hiyo inaweza kuwasababishia mabinti wenye tabia hizo kuwafundisha tabia hizo mbaya mabinti wenzao hata hapa shuleni. Tumebaini jambo hilo lipo. Kiongozi wa shule hiyo alisema kwa uchungu mno, huku ukumbi ukiwa kimya, mithili ya hakimu anayesoma hukumu mahakamani kwa mtuhumiwa anayehukumiwa kunyongwa.
Sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani.
Mwanakwetu alikuwa amekaa katika kiti chake kimya, ametulia tuli, akifuatilia mjadala huo kwa umakini mkubwa. Kando ya kiti cha Mwanakwetu alikuwa mama mmoja ambaye katika utambulisho alitambulishwa kuwa ni Martha Mangu, akiwa mke wa Inspekta Jenerali wa polisi wa wakati huo Ernest Mangu. Mwanakwetu na kuumasikio, hauwezi kukaa jirani na mke wa mkubwa kama wewe ni mtu mdogo. Mwanakwetu alikuwa mheshimiwa. Kumbuka mada hiyo inaendelea kujadiliwa chini ya uongozi wa mwenyekiti wa bodi ya shule hiyo, eneo hilo ikiwa ni mikoa ya mbali na Dar es Salaam. Na mke wa IGP anapokuwepo, jeshi la polisi linajua kuwa mke wa mkubwa yupo eneo hilo kwa shughuli fulani. Hapo hata ukizungumza neno lolote na mama huyu lazima litajulikana, maana hauwezi jua aliyoko kando na mama huyu anakufuatilia.
Jabulani, the people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani.
Mwanakwetu alikuwa ametulia tuli, wala hakumsemesha mama Ernest Mangu. Maana huyu alipotambulishwa tu, Mwanakwetu akachukua simu yake na kuingia Google ili kusoma wasifu wa Afande Mangu.
Feel at Jabulani, Jabulani, the people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Mwanakwetu alibaini kuwa Afande Mangu aliwahi kuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai nchini Tanzania, yani DCI. Yeye ndiye anaelekeza jambo hili lifanyike hivi na vile. Hapa kuna jinai, hapa hakuna jinai. Huyu mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai wa zamani sio mtu mchezo. Na kumasikio msikilizaji wangu, huyu ni mtu makini sana. Kumasikio zaidi msikilizaji wangu kuwa tambua kuwa hata mke wa mwalimu anakuwa na tabia za kiualimu, mke wa tabibu hivyo hivyo anakuwa na tabia za kitabibu tabibu, mke wa afande na yeye ni hivyo hivyo. Sasa hali inakuwaje kwa mke wa DCI na mke wa IGP? Kwa hakika na yeye sio mtu wa mchezo mchezo. Msikilizaji wangu, kumbuka ajenda husika inaendelea. Kimoyomoyo nikasema kuwa wazazi wenye tabia mbaya cha moto watakiona, maana mama Mangu atalipeleka kama lilivyo kwa mumewe. Mandhari ya tukio hilo ilipambwa na askari kadhaa wenye sare na mitutu begani, mitutu ikiwa kadhaa ikizunguka jengo hilo ambapo kikao kinafanyika, huku akilini kwa Mwanakwetu akitambua kuwa hapa askari kanzu wapo na wanafuatilia kikao hicho. Mwanakwetu anajaribu kuteta na mama Mangu, Akasikia sauti kutoka katika spika kando ikimkaribisha kuzungumza na ukumbi huo uliojaa wazazi. Makofi yakawa yanasikika kwa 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 kwa. Kando ya marufaa ya kusemea, wanahabari kadhaa wakiwa tayari kusikia Mwanakwetu anasema nini juu ya ajenda hiyo. Mwanakwetu akausalimu umma huo na wao kuipokea salamu hiyo. Akawaomba wanahabari hao kuwa, jamani, kwa hisani yenu, haya ninayosema naomba msiyanukuu, naombeni mzime vifaa vyenu. Mwanakwetu akauliza, watoto walioingia katika kadhia hii si mnawatambua? Jibu lilitolewa ndio. Mwanakwetu akasema, kwa kuwa jibu ni ndio, waiteni wazazi hao wote wawili kama baba na mama, mueleze juu ya tabia hiyo mbaya inayofanywa na mzazi mwenzake. Wajulisheni hata viongozi wao wa dini na kiroho na pia serikali pahala walipo. Washauriwe kama mazingira bado ni hatarishi, mama na binti husika achague sehemu husika binti yake akae, sehemu salama katika kipindi hichi, kama vile bibi, shangazi na hata mama wadogo. Tukio hilo liliwakuta wengine kwa baba zao wa kuwazaa na wengine kwa baba zao wa kambo. Mwanakwetu aliwaambia kuwa wazazi hao walipe karo na huduma nyingine ili watoto wavuke salama katika kipindi hiki kigumu. Tulikubaliana katika kikao hicho, baadhi ya mabinti hao taasisi hiyo ya dini iliamua wabaki wakiishi shuleni kwa muda wote, huku vyombo vya serikali maeneo husika vikichukua hatua kali kwa wazazi hao. Mwanakwetu alipomaliza kusema hayo, aliwauliza wazazi, mnataka tumjulishe IGP sasa hivi ili alikamilishe zoezi hili? Ukumbi ulikuwa kimya. Mwanakwetu akawa anatoka katika marufaa na akarudi katika kiti chake kilichokuwa jirani na Martha Mangu na kuketi. Maadhimio ya jambo hilo yalifanywa kazi vizuri sana kwa ushirikiano wa wazazi wote wakiwemo viongozi wa shule na Mwanakwetu. Lakini la kusikitisha, mara baada ya mwezi mmoja IGP Mangu alichaguliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Rwanda, na Martha Mangu sikukutana naye tena, na ninaambiwa walikuwa wako huko Rwanda.
Naombeni kwanza nyewe waandishi wa habari mpe ushirikiano kama mlivyonipa mie kwa kipindi changu, ili aweze kukabiliana na majukumu yake kwa ufanisi. IGP mpya sio mgeni ndani ya jeshi la polisi na alikuwa na nafasi ya juu, kwa hiyo anaelewa changamoto zilizoko na hatua za kuchukua, na naamini mtakuwa mmezungumza naye na ameeleza ni anajipanga namna gani kukabiliana na changamoto ya uhalifu iliyoko nchini sasa hivi. Anaelewa kwa sababu tulikuwa tukifanya wote. Anaelewa hizo changamoto mpya na naamini amejipanga kwa ajili ya kukabiliana nazo.
Mwanakwetu, tambua kuwa anapochaguliwa mtu mpya katika nafasi yoyote ile, kama mlikuwa mnalifanya jambo kwa manufaa ya umma na yule aliondoka, wewe uliyebaki katika jambo hilo unatakiwa kuanza kutafuta muda wa kumfuata huyu kiongozi mpya, umueleze jambo hilo vizuri mpaka akuelewe. Ukishaupata huo muda huo, ufunge safari, alafu na hiyo nafasi yenyewe upewe. Ukishapewa nafasi na kiongozi mpya, aliafiki jambo hilo, na akishaliafiki ndipo lifanyiwe kazi, ndipo lifanyike, au lifanyike katika ubora ule ule, au lifanyike katika ubora ambao ni hafifu. Hilo ni jambo gumu.
MwAnA kWetu nimeuma sikio kuwa mabinti wale wengine sasa wanamaliza shahada zao za utabibu huku wakiwasiliana kwa karibu na mkuu wa shule ile. Popote alipo Balozi Afande Ernest Mangu, na kusalimia sana, na salamu hizi fikisha kwa Mama Martha Mangu, kwa maana nakumbuka mahafali yale ya shule ile na ajenda ile wakati ule. MwAnA kWetu upo? Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Tabia njema si furaha, utapendwa popote. Jeuri mbaya.